Tuna ajenda tatu. Ajenda ya kwanza ni kuzungumzia kuhusu ujio wa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Geita, ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Tunatarajia kumpokea mkoa wa Geita itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 6. Atakuwa akitokea mkoa wa Kagera. Kwa hiyo tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara. Mkutano huu utafanyika katika viwanja vya Nyankumbu hapo senta, katika njia ya kuelekea Katoro na Nyang'hwale. Atayafanya katika mkoa wa Geita ni kadhaa wa kadhaa, ikiwemo ufunguzi wa ofisi za kata, zikiwemo ofisi za kata, lakini pia na ofisi za majimbo. Lakini pia atakuja rasmi kwa ajili ya kuzindua mikutano ya hadhara kwenye kanda yetu hii. Kwa hiyo chama chetu kimetupa heshima na ndio maana tumeamua kwamba tuambie umma wajiandae kwa ajili ya mapokezi makubwa na kumsikiza na kumpokea kiongozi wetu. Lakini jambo la pili, nilikuwa napenda kidogo kulizungumzia swala la ambalo tutalizungumzia, na hilo ndio lenyewe ndio muhimu, kwamba pamoja na kujiandaa katika mapokezi ya viongozi wa chama taifa, tuna zoezi ambalo linaendelea mkoani kwetu, zoezi la ACT Kiganjani. Operation hii tumeizindua tangu tarehe 13 mwezi huu wa 5. Sasa zoezi hili linakwenda kama wiki ya pili sasa tangu lianze. Tuonyeshe masikitiko kwamba zoezi hili pamoja na kuendelea, kwa kweli mapokeo yake ni makubwa sana. Limepokelewa vikubwa sana. Kwa mfano mpaka sasa wanachama ambao wamekwisha sajiliwa kwenye mkoa wa Geita kujiunga na chama cha ACT Wazalendo ni wanachama 64,339, na zoezi hili bado linaendelea. Kwa hiyo ina maana kwamba zoezi hili limepokelewa kwa heshima na upendo mkubwa sana na wananchi wa Tanzania waishio Geita. Lakini pia tukiacha hivyo, tunakwenda kuzungumzia kwa mfano, kuna jambo moja ambalo ni baya limeendelea kuwa linajitokeza huko. Kumekuwa na zoezi la wizi wa bendera zetu. Watu wamekuwa wakizishusha bendera zetu na kuzifanyia uhalifu kwa mambo ambayo yamekuwa sio ya kizalendo na sio ya Kitanzania, sababu Tanzania ni nchi ya demokrasia. Kwa sababu ya mfumo huo tumekwisha washtaki na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria, japokuwa tunasikitika hata jeshi la polisi nalo limeshindwa kutusaidia aidha kuwakamata. Sasa tunajaribu kujiuliza na kujihoji maswali kwamba labda pengine tuanze kuwakamata wenyewe, kwa sababu tumewakamata na wapo, majina yao yapo na tumepeleka taarifa rasmi, lakini polisi hawajatusaidia kutupa ushirikiano ipasavyo kuhakikisha kwamba uhuni na haya mambo ya ajabu yanapotea. Kwa hiyo haya mambo ndiyo yametufanya angalau tuwaite nyinyi wanahabari mtusaidie kupaaza sauti, kuwazuia watu ambao wamekuwa waafidhina wasiopenda demokrasia, waruhusu chama chetu kimepokelewa, kimekuwa Geita imekuwa ya papo, imekuwa ya papo yote. Kwa kama Geita imekuwa ya zambarau, ina maana kwamba hivi wasione kwamba labda ni jambo la ajabu. Wao pia wanapaswa kujiunga, lakini sio kushusha bendera, ni uvunjifu wa sheria. Lakini polisi wao wenyewe pia wameshindwa hata kutusaidia. Kiukweli tumesikitika sana kwenye jambo hili. Kwa mfano, mifano ambayo iko hai ni kwamba kwa mfano ilikuwa ni tarehe kuna Arabi, kwa mfano Nyankumbu imeshushwa bendera, Geita vijijini imeshushwa bendera, katika kwenye kijiji cha Ilolanguru, kata Ilolanguru huko Bukombe imeshushwa bendera. Na hasa hali ni mbaya sana huko Bukombe, huko Mbogwe. Mbogwe wanachokifanya na wanashirikiana na maafisa wa serikali maafisa wa serikali za kata, maafisa watendaji wamekuwa wakiwasumbua maafisa wetu ambao wamekuwa wakifanya usajili wa wanachama huko. Kiukweli tumekuwa tukisikitika sana. Na katika jambo ambalo tu tumekuwa tunafanya ni kwamba hatuhitaji kufanya siasa zenye vurugu, tunahitaji kufanya siasa zenye ustaarabu. Ila katika mambo haya ambayo wamekuwa tunalazimisha, sasa tunashindwa kwamba tunatafakari Kwamba sasa labda tuchukue hatua zipi zingine, manake pamoja na kuwafikishia polisi taarifa hawachukui hatua. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba je, nini ambacho kinakuwa kinaendelea dhidi hujuma hizi ambazo zinakuwa zinatukabili sisi kama chama cha ACT Wazalendo.